Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, twamshukuru Allah tabaraka wa taala hamdan kathira, tena sana, kule kutujalia kutupa uhai tena ndani ya siku tukufu. Bado tuko katika siku tukufu tukiwa ndani za ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni siku ambazo za mapumziko ya mahujaji katika mahema yao pale Mina, wanaenda wakirusha mawe kule Jamarat na wakipumzika kula nyama na kuleta takbiri kwa wingi. Hizi ndio siku tatu zinaitwa ayamu tashriq kwa tukio wanalolitekeleza mahujaji kule Maka. Nasi tulio huku, kwa kuwa kuna mafungamano sana ya amali hizi na haji, ndio na sisi pia idi yetu ikairefushwa ikawa inakamilisha hizo siku tatu baada ya Eid, kwa maana pia tuko ndani ya ayamu tashriq, twatakikana tule na tusifunge katika siku hizi, na tule vizuri na tufurahie siku kama hizi. Kwa furaha yangu nimeona nitoe maneno haya au nasaha hii ambao walipeana wema waliotangulia rahimahumullah. Jaafar ibn Muhammad amusia ndugu yake al-Imam Sufyan Thauri akimwambia, ya Sufyan, idha jaaka ma tuhibbu fa akthir min alhamdulillah, yakikujia yale ambayo yanakufurahisha siku yako ikawa mzuri, kithirisha kusema alhamdulillah. Unapopata habari njema, maisha yako yakawa siku ile hayana matatizo, hayana, basi sema sana neno la alhamdulillah. Wa idha jaaka ma takrahu fa akthir min, na vile vile yakikujia yale ambayo yanachukia nafsi, kwa maana ukawa uko kwenye siku ambayo haikukubali kama wanavyosema, siku hii ikawa si asal, ikawa ni basal, ikawa ina machungu, ina dhiki, huna raha, basi siku hii kithirisha kusema la haula wala quwata illa billah. Na lakini vile vile idha stabtaat rizq, riziki idha stabtaat rizq, ukichelewa kuipata riziki yako, unaitafuta lakini ngumu, imekuwa ina matatizo riziki, hali ya uchumi wako uko chini sana, fa akthir min alistighfari, basi kithirisha kusema astaghfirullah. Qala Sufyan rahimahullah, Imamu Sufyan asema fantafa'tu bihadhihi almau'idha, nikanufaika na mawaidha haya. Wapenzi waumini, hili ni moja katika somo zuri ambalo Imamu Sufyan alifaidika kwa ndugu yake Jaafar ibn Muhammad. Natamani na sisi tufaidike nalo. Umeamka mambo mazuri, siku nzuri, kithirisha sana ndani ya siku hii kusema alhamdulillah. Lakini umeamka na kuna mkakasi fulani, hali imekuwa ngumu ngumu, basi sema la haula wala quwata illa billah, mambo yatafunguka. Umeamka riziki yako ni chache, hali biashara yako haiendi vizuri, kithirisha ulimi wako kusema astaghfirullah, na Allah tabaraka wa taala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Na wapongeza na kuwatakia furaha katika kula kwenu na kuwalisha wengine. Na jamani, tunapowalisha wengine vile vile tuwe na maneno mazuri ya kuambia. Nakumbuka kisa cha amiri mmoja aliyemkaribisha maskini kama amechoma kondoo, akamwambia tule. Walipokuwa wala yule maskini mwanzo kupambana na nyama mwaka mzima, akawa yuwacheza rafu sana, yuwala kwa uroho. Huyu amiri akakasirika kidogo, akamwambia, mbona unakula nyama hii ya kondoo kama siku moja aliwahi kukujeruhi? Kwani huyu kondoo siku moja alikupiga pembe? Akamwambia, hata mimi nakushangaa kwa sababu nakuona unakula kwa huruma na kumsikitikia, kwani siku moja alikunyonyesha. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.